Nitaenda nikishika upindo wa vazi la Yesu nitapona. Ile tamko alilolitamka liliambatana na imani, ndipo nguvu ya Mungu ilionekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapojifunza neno la Mungu lazima tuwe na uhakika lengo ni kutubadilisha katika kile ambacho tulikuwa tukiwezi ili tuweze kukifanya. Bwana asifiwe. Hatuko tu kama kulisikiliza tu kama story alafu tukaliacha hapa lisitufae. Hapana. Tunatakiwa tukaliingize katika matendo lile neno likapate kuwa msaada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitarudia kusoma lile neno la kwetu ambalo tumekuwa tukilisimamia kwa wiki nzima. Nitalitangulia kusoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 28 mstari wa 9, alafu tutaendelea na kile kitabu chetu cha Esther kwa habari ambazo ziko pale. Tumeanza kusoma toka jana jinsi ambavyo Mungu anaweza akageuza mambo mabaya yakawa mema. Haleluya. Haleluya. Tunazungumza habari ya ukuu na uweza wa Mungu. Kwa hiyo tunatukuza jina la Mungu kwa makuu na uweza wake. Hasa Daudi alimjua Mungu na ukuu na uweza wake, akaona huu ni urithi natakiwa kumwachia mtoto wangu. Ndio maana akamwambia Daudi, mstari wa 9 mlango wa 28 Mambo ya Nyakati wa Kwanza, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, na kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo na kuitambua mawazo yao ya fikira. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni assignment ambayo Daudi alimpa Sulemani akimwambia tafuta kumjua Mungu, na akamhakikishia kabisa ukimtafuta ataonekana. Haleluya. Ukimtafuta ataonekana. Kuna vitu tunavyovitafuta hatuvioni, lakini si Mungu. Mungu tukimtafuta tunamuona katika lile jambo ambalo tumemtafuta, anaonekana kwetu. Lakini tukimwacha atatutupa milele. Bwana asifiwe. Akaambia ukimwacha tu na atakutupa milele. Anataka tumkaribie, sisi ndio tumtafute. Yeye alishatutafuta tayari, akamtoa mwana wa pekee msalabani, akatuvuta kwake. Sasa ni wakati wetu na sisi kutafuta mapenzi na makusudi yake katika maisha yetu, kuamua kulitukuza jina la Mungu kupitia maisha yetu, watu wamuone Mungu kupitia maisha yetu. Yale matendo tunaona kwenye Biblia yameandikwa huku yasemekane katika maisha yetu ya kila siku ambayo tunayaishi leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndizo habari ambazo zinaendelea hapa kwa habari ya Esther na Mordekai na mfalme Sauro pamoja na Hamani, maana ndio watu hao wakubwa ambao wanazungumziwa kwenye hii kitabu cha Esther ambacho tulianza jana. Wote tunafahamu habari ya Esther kwamba Esther alikuwa hana baba hana mama, na Mordekai babake Esther alikuwa ni mjomba wa Mordekai. Kwa hiyo Mordekai alimchukua Esther akamlea, akamtunza, akamfundisha namna ya kukaa. Na baadaye ilipotokea kwamba kuna wakati mfalme atahitaji kuwa na malkia, walipopigwa mbiu alimpeleka Esther. Esther akapata kibali machoni pa Bwana, akapata kibali machoni kwa mfalme. Haleluya. Na jana tulizungumza habari ya kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha Mungu kilimsababisha Esther kupata kibali kwa mfalme. Haleluya. Haleluya. Na tukaona kabisa sababu ya Esther kwenda katika ule ufalme ilikuwa ni kwa sababu ya kuwaokoa wana wa Israeli, kuwaokoa Wayahudi. Ndio maana Mordekai akamwambia, tunajuaje kama Mungu alikuweka nafasi hiyo kwa wakati kama huu? Lengo la yeye kwenda pale sio tu kuwa mke wa malkia, ni kwa ajili ya wokovu. Ni kwa sababu Mungu wetu anaona mwisho kuanzia mwanzo. Andaa wokovu kuanzia mwisho, anaanzia sasa, lakini ni kwa habari ya mwisho inaonekana. Na ndio maana tuliona hata kwenye habari tulizozisoma za Yusufu, ndugu zake walipomuuza na mambo yalikuja kutokea, wakaja kumtumikia kule, walipopata njaa ya chakula wakaogopa. Lakini walipokuwa na hofu kwamba Yusufu atawalipiza mabaya, Yusufu akawaambia, wala sio nyie, Mungu alinitanguliza mbele yenu ili mimi nije kuwa msaada kwenu. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunaweza tukaona katika maisha yetu, pengine ni vigumu, pengine ni vibaya kwa wakati huu, lakini kumbe sio vibaya, ni mpango wa Mungu kwa ajili ya wokovu kule mbele. Unaweza ukaona kwamba Yesu aliteseka msalabani, Yesu alipigwa mijeledi, akataabika, lakini ni kwa ajili ya wokovu wetu, ili mimi na wewe leo tukae kwa amani kama ambavyo tumekaa. Haleluya. Kwa kila kitu kwa Mungu kina makusudi yake. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, si kila jambo baya linalokuja kwa ubaya ni baya. Bwana Yesu asifiwe.
Si kila jambo baya linalokuja kwako kwa ubaya kwamba ni baya, yaani ukaliona ni baya kwamba kweli ni baya, lakini wakati mwingine ni mlango wa Mungu kukutoa mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza habari ya uweza wa Mungu na Mungu anaweza akafanya nini. Hiki ndicho ambacho tunachokisoma hapa, hasa kwa habari ya Esther. Jana tulifikia pale ambako tayari Esther ameshaenda kule kwa mfalme na amepata kibali, na baadaye mfalme akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Sema haja ya moyo wako, hata nusu ufalme wangu nitakupa. Bwana asifiwe. Lakini tunakumbuka sababu ya Esther kwenda kwa mfalme ilikuwa ni kwa sababu kuna taarifa imeshaandikwa na barua zimeshapelekwa kwenye majimbo kwamba hao Wayahudi wote wanatakiwa kuangamizwa. Bwana asifiwe. Na tukaona ile hofu ya Esther, hawezi kwenda kwa mfalme kinyume na sheria, kwa sababu lazima uitwe na mfalme ndipo uende. Lakini hatua ya kwanza aliweza kwenda kwa maombi, akasema nitaingia kinyume cha sheria. Na kweli tuliona Mungu alivyomsaidia Esther, akaingia kinyume cha sheria na akapata kibali. Hasa kibali dari kipo hapa, neema ya Mungu inatembea. Mordekai, Esther na Wayahudi sasa Mungu ameingilia kati, wanatembelea kibali, kibali cha Mungu. Haleluya. Nitaendelea ule mlango wa 5, nitaanzia ule mstari wa 9. Nitaendelea kusoma katika jina la Bwana. Ni kitabu cha Esther mlango wa 5, nitaanzia mstari wa 9 mpaka ule wa 14, alafu nitaanza tena ule mlango wa 6 mpaka mstari wa 8. Nitasoma katika jina la Bwana kwa haraka. Basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu wa moyo, lakini Hamani alipomwona Mordekai mlangoni pa mfalme, ya kwamba kasimama wala hatetemeki mbele yake, alighadhibika, akajizuia, akaenda zake nyumbani kwake, akatuma kuwaita rafiki zake na Zereshi mkewe. Naye Hamani akawaambia habari za fahari ya mali zake na wingi wa watoto wake, nayo mambo yote ambayo mfalme amemfanikisha katika hayo, na jinsi alivyompandisha juu ya maakida na watumishi wa mfalme. Zaidi ya hayo, Hamani akasema, naye Malkia Esther hakumkaribisha mtu yoyote pamoja na mfalme katika karamu aliyoiandaa, ila mimi peke yangu. Hata na kesho pia nimealikwa naye pamoja na mfalme. Bali haya yote yanifaa nini pindi nimwonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? Basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na wafanyiziwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake. Ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme katika karamu. Basi neno likampendeza Hamani, akafanyiza ule mti. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasoma mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigtana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao mikono waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaa gani Mordekai aliofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti aliomwekea tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, naingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme Kumpanda mwenyewe, ambaye ametua taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi nayo ya farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo na maakida wa mfalme aliyestahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu, na kumkaribisha juu ya farasi, kuipitia njia kuu ya mji na kupiga mbiu mbele yake, kusema, hivi ndivyo alivyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo vinaitwa vita vya Bwana. Sema vita vya Bwana. Vita ya Bwana. Nini maana ya Bwana kukupigania? Bwana Yesu asifiwe. Kuna habari ya kwanza ilishatangulia ambao wanang'ang'ana nayo kwa ajili ya kuangamiza Wayahudi wote. Yule Hamani alikuwa na chuki binafsi pamoja na Mordekai kwa sababu amekataa kumheshimu na kumsujudia. Chanzo cha yeye kutaka kuwaangamiza Wayahudi wote ilikuwa ni Hamani. Lakini kumbe bado akipita anakutana na Hamani, bado akawa anamtesa. Kwa hiyo akaona kabla ya kuangamiza hawa wote nianzane kwanza na huyu ambaye ni kikwazo. Amealikwa kwenye karamu, malkia ameandaa na mfalme. Ni jambo kubwa. Tena anasema nimealikwa mimi peke yangu, hakuna mtu mwingine. Hata huyo Mordekai mwenyewe hakualikwa kwenye ile karamu. Lakini inanifaa nini mimi kama huyu mtu ambaye hataki kuniheshimu, hataki kunisujudia na kapa kwenye malango? Akatengeneza chuki, akatoka, akaamua kwenda kushirikisha rafiki zake na mke wake. Anawaambia utukufu alionao na watoto na mali na jinsi alivyopata cheo. Lakini hivi vyote vimemfaa nini? Imagine shetani alivyo ajabu. Yaani hakuona vyote kama ni vya maana kwake kuliko hiyo dosari moja anayoiona ya Hamani pale ambapo hamwanguki, hamuinamii wala asimami akipita, haonyeshi kwamba ni mtu kubwa akipita. Akakereketwa. Sasa wale washauri wake wakamwambia, bwana, hata usipate tabu, huyu tengenezee fito urefu 50. Kumbuka bado Mordekai hana habari ya Hamani anamwazia nini. Yeye anajua tu kuna hiyo taarifa imetoka Wayahudi kuuawa. Kumbe kuna lingine tena limekuja, yeye hana habari. Nataka kusema jinsi gani ambavyo Mungu anatupigania. Kwa nini tumtegemee huyu Mungu ambaye ana nguvu zote na uweza wote? Akili zake hazichunguziki. Yeye hana usiku wala hana mchana. Anajua mawazo ya wanadamu. Hamani hakujua kikao kilichoendelea baada ya na ni Mordekai hakujua kikao kilichoendelea nyuma yake baada ya Hamani kutoka pale. Kule akatoka na ushauri na akasema huu ndio sawa sawa, akakubaliana na ule ushauri aliopewa. Akaenda akatengeneza fito. Sasa ana agenda kwenda kwa mfalme ili kwamba huyu Mordekai aje amwabudu na aje angamizwe. Sasa ile agenda yake hakuna mwanadamu mwingine anayejua zaidi ya marafiki zake. Hakuna mtu wa kumtonya Mordekai kumwambia, wala hakuna waraka ulioandikwa kwamba Mordekai kesho unakufa. Lakini yuko Mungu aonaye sirini, anaona mipango inayopangwa kinyume na mtumishi wake, anaona nia iliyotengenezwa, anaona mambo ambayo yanapangwa kinyume na mtumishi wake, naye ni mtetezi, naye ni mtetezi. Akaamua kuingilia kati Mungu kumtetea Mordekai, hata kama Mordekai hajui. Kwa nini tumtegemee Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, akaamua usiku kumkosesha mfalme usingizi. Sema kumkosesha usingizi. Ndio Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Ana uwezo wa kumkosesha rais usingizi. Akamwambia, ndugu, hapa nina agenda na mtu wangu. Haulali. Haulali, amka. Tafuta faili. Pekua. Akaona faili. Akaona kuna mambo mazuri ya Mordekai. Akasema sasa huyu mtu alifanyiziwa nini? Akawaita. Akasema huyu mtu alifanya jambo hili. Nini alifanyiziwa? Yeye mfalme hajui kama kuna agenda ya Mordekai. Vita vilikuwa ni vya Mungu na Mordekai, na Hamani akimtetea Mordekai. Mfalme Ahasuero hajui, Mordekai hajui, anafahamu Hamani na watu wake makusudi ya mioyo yao, na Mungu anaiona mioyo yao wamekusudia nini. Anamwamsha mfalme, amka. Hapa kuna agenda, kuna vitu vinafanyika ambavyo sivyo, sijakubaliana navyo. Huyu ni mtumishi wangu, hawezi kufa. Amefanyiwa nini? Akasema hajafanyiwa chochote. Akasema sasa nani yuko hapa karibu? Wakaambiwa Hamani yupo hapo. Akaitwa. Yeye akawa na agenda yake ya kuongea na mfalme kwamba unajua ni mfalme alipitisha kwamba huyu watu wote wamsujudie.
Kwa hiyo alikuwa na haki kama angelikuwa amewahi kabla Mungu hajamuwahi Mordekai kutundikwa. Kwa hiyo Mungu alimtangulia Haman kwa jambo jema kabla hajaleta la kwake baya. Sasa hivi vita nimevipenda sana. Yaani Mungu akasema kwamba sasa wewe ngoja kwanza, huu mti uliosimamisha utakuhusu wewe, lakini kabla hujakuhusu lazima mtu wangu hivi vitu vyote afanyiziwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akamuuliza afanyiziwe nini? Mfalme anamuuliza Haman, afanyiziwe nini huyu mtu ambaye Bwana apenda kumheshimu? Kwa ubinafsi wake akajitambua ni yeye tu. Alishajiona ni yeye kila kitu. Akaanza kusema mpaka apewe na mavazi ya mfalme anayoyavaa, apewe na farasi mfalme anayotumia, na mbiu ipigwe, atembezwe katika mji mkuu. Vyote Mungu alimfanya yeye utukufu uende kwa Mordekai. Huyo huyo adui Mungu alimtumia kwa ajili ya kumuinua Mordekai. Hivyo ndio vinaitwa vita vya Bwana. Unasema acha Bwana akupiganie. Kisasi ni juu ya Bwana. Hiyo ndio maana ya kisasi, kwamba ni juu ya Bwana. Haleluya. Hivi unafikiri mtu ambaye amekusudia kwenda kumuua, alafu Mungu ana mpango mzuri na yeye kwa ajili yake. Yeye alipanga kwenda kumuua, ndio makusudi yake. Lakini akasema afanyiziwe nini? Baada ya sifa zake zote alizozitaka akijua ni yeye sasa. Sikiliza neno la mfalme ule mstari wa 10 pale. Basi mfalme akamwambia Haman, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie hivyo hivyo Mordekai. I love that word. Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema. Huyo ndo Mungu. Na amemwekea ufito ili amuue. Hivyo ndo vita vya Bwana. Kwa nini tumtegemee Mungu? Na kwa nini tumjue Mungu na nguvu zake na uweza wake? Haijalishi hujui watu wamekukalia kwa ajili gani, lakini yuko anayejua watu wanaenda kinyume na wewe. Vita ni vya Bwana, si vya kwako. Acha Bwana akupiganie. Hawa ni watumishi wangu, hawa ni watu wangu. Mungu alimpigania Mordekai hivyo. Maana yake hata wewe leo anaweza akakupigania. Bwana asifiwe. Nina ushuhuda wa ndugu yetu mmoja, ni rafiki tu wa karibu. Yuko ofisini anafanya kazi. Hila ikatokea kazini, wakawa wanataka kumharibia kazi. Bahati mbaya wakaenda wakaandika email mambo ambayo wanataka yule mwenzake afanyiziwe, tena ni ya uongo, ili kwamba huyu afukuzwe kazi. Akaenda kwenye internet cafe, akaandika, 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 akatuma ujumbe. Baadaye akausendi, lakini akasahau kufunga akaunti yake, hakusign out. Huyo ndugu ambaye ameandikiwa habari mbaya yuko zake nyumbani, mke wake akamtuma enda kalete pampers ya mtoto imeisha, anaenda zake. Roho Mtakatifu anamwambia, nenda kwenye internet cafe pale, nenda pale. Sasa anashangaa, hajapanga, nenda, lakini nenda. Akasukumwa, nenda, nenda akafungue email. Mungu alivyo ajabu. Nataka kuzungumza habari ya nguvu. Tunafahamu uweza wa Mungu, anaweza akafanya nini. Mungu anatushughulika na mambo yetu. Maana tunatakiwa tuwe watii tunapoisikia sauti ya Mungu inapotuagiza kufanya jambo. Alishurutishwa kwenda kwenye internet cafe nje ya mpango wake na utaratibu wake. Akaenda kwenye internet cafe. Na Mungu, polisi unakuwa kuna kompyuta nyingi. Mungu alivyowakosei, akamlengesha kwenye ile ile kompyuta ambayo alikuwa amekaa yule mtu anaandika habari zake. Na akawa haja sign out. Kwa alifika pale amekaa pap, habari zote na ni nani na ameandika nini. Huyo ndo Mungu tunayemtumikia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akajua, aha, kumbe mbaya wangu ni huyu. Kumbe mambo anayofanya ni haya. Kwanza akamshangaa Mungu. Hapo tayari imeshaonyesha kabisa Mungu yuko kazini anampigania. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapanga nini kwa siri kwa mtu, umfanyie hila. Yuko anayempigania, anayeona hiyo siri unayoipanga wewe. Mungu mwenye uwezo wa kumwambia mfalme leo usilale, hapa unaamka. Haleluya. Ndio Mungu tunayemtegemea. Ndio maana tunasema tumjue Mungu tunayemtegemea. Tumjue Mungu. Ukimjua kama una Mungu wa namna hiyo utaibika na nini? Ndio maana nasema sitaogopa chochote kwa sababu uko pamoja na mimi. Usifadhaike kwa sababu mimi ni Mungu wako. Unafadhaika nini? Unaujua uweza wangu. Kwa kuwa hatujui uweza wa Mungu, tunababaika, tunafadhaika, tunahangaika na mambo mengi kwa sababu hatumjui huyo tunayemtumikia ni Mungu wa namna gani. Hatujui huyo ambaye ametuokoa ni Mungu wa namna gani. Ana uwezo wa namna gani? Anaweza kufanya nini? Kumbe ana uwezo hata kumwamsha mfalme asilale kwa ajili yako, ili tu upate wokovu. Akamwambia lisipungue jambo lolote katika hayo uliyosema, wewe ukamvike huyo ambaye umemtundikia mti. Mfalme hajui.
Mfalme ajui. Na hapo kumbuka, alikuwa anafanya maandalizi ya kwenda kwenye karamu ya pili walioandaliwa na Malkia Esther. Sasa ataendaje kwenye ile karamu wakati huyu mtesi wa roho yake bado yuko pale mlangoni? Kwa hiyo alikuwa anataka amshughulikie asubuhi, Mordekai kwanza afe, maana anamkera, ili atakapoenda kwenye ile karamu aende akiwa amefurahi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analijua hilo wazo lake. Mordekai ajui, lakini Bwana alimpigania Mordekai. Mimi ndo Mungu nayemtegemea huyu. Sijui unamtegemea Mungu wa namna gani. Sijui unamtegemea Mungu wa namna gani. Huyo ndo Mungu ambaye mimi namtegemea. Ndio Mungu ambaye tunatakiwa tumtegemee. Ndio Mungu ambaye ametupa wokovu. Tunatakiwa tujue anaweza kufanya nini. Ndio maana tumesema kwamba tumjue Mungu na ukuu wa uweza wake, ukuu wa uweza wake na nguvu zake. Jana tulivyosoma ile Isaya 40, tulisema Mungu akili zake hazifanya nini? Hazichunguziki. Hachoki, hazimii. Anapigana na wewe mchana na usiku. Anakutetea. Wakae acha wakae, havikuhusu na vikao vyao, lakini Mungu anakuhusu. Mungu anakupigania. Hasa ukimjua huyo Mungu utakaa kwa ujasiri, utatembea kifua mbele, hakuna la kukubabaisha kwa sababu unajua una Mungu. Mordekai alijua na Mungu, hakubabaishwa na taarifa. Akamwambia Esther, wewe sema tu kwamba mfalme hajakuita siku 30, wewe usifikiri utapona, lakini ujue ya kwamba Mungu atatunulia wokovu mwingine. Jua njia hii kikoma, ujue kuna Mungu, kuna njia nyingine, njia nyingine. Usikate tamaa. Wewe ndio una njia moja, Mungu ana njia nyingi. Wanasema Mungu ana mizungu mingi kuponya wanawe. Mizungu mingi, ana namna nyingi. Hiki kikifeli, hiki kuna hiki. Ana msaada wa kila aina, ana uwezo wa kila namna. Uwezo wake ni mkuu. Tunaelewa nini maana ya ukuu? Mungu ni mkuu na uwezo wake ni mkuu, matendo yake ni makuu, wokovu wake ni mkuu, uponyaji wake ni mkuu, kila kitu kwa Mungu ni kikuu. Haleluya, haleluya. Akamwambia mfalme, hapa ulale na kisifanyike chochote. Yeye yuko kwenye maandalizi ya karamu ili kwamba aende kufurahi kwa mfalme, na akaambiwa yote hiyo karamu hiyo, oh, kwanza utaenda na machungu zaidi ya uliokuwa unaona. Wewe unafikiri tu kukaa hapa ndo anakutesa. Sasa na ukuu unampa, na pete unamvisha, na vazi, na anatembea. Oh, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamuinua Mordekai mbele ya macho ya Hamani. Hasa kama ni uchungu alionao kuingia kwenye karamu aliongeza maradufu. Hiyo tu ya kwamba anakuinamia. Sasa alipata uchungu mara ngapi? Ndio maana anasema hivi, mpende tu adui yako, alafu vita mwachie Bwana, usijipiganie. Haleluya. Acha Mungu akupiganie. Akamwambia kisipungue kitu chochote katika vyote ulivyovisema, ukamvike hivyo Mordekai. Nilisoma ile neno nikacheka sana, nikampenda Mungu sana. Nikamwambia Mungu, nipe niendelee kukutegemea na kukutumainia wewe. Maana lengo ni kumtegemea Mungu. Sasa lazima umjue Mungu ili uweze kumtegemea. Hujamjua anafanya nini, utamtegemeaje? Lazima utakuwa tuna wasiwasi. Kwa hiyo ukimjua Mungu vizuri na uwezo wake vizuri, utaweza kumtegemea vizuri kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo akaambiwa kisipungue chochote. Sasa ile muda wa karamu ukafika, Mordekai alivishwa yale mavazi, ule mstari wa 13. Basi Hamani akamwambia, sasa baada ya ile tukio lilivyotokea, huyu Hamani alikasirika, akarudi sasa kwa wale watu marafiki zake, kile kilichotokea, akawaambia wale marafiki zake na mke wake. Basi Hamani akawaambia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lilompata. Kisha watu wake wale wale waliomshauri wenye hekima na Zereshi mkewe, na wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, ni uzao wa Wayahudi. Hebu naomba nirudie vizuri hilo neno. Kisha wale watu wake wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele zake ni wa uzao wa Uyahudi, wewe hutamweza. Wale wale waliomwambia katundike fimbo, wamemwambia sasa wewe huta. Mungu alivyovigeuza vita. Yaani wale wote sawa wakasimama upande wa Mungu. Sijui kama mnaelewa. Ikiwa mtu ni Myahudi, wewe unapambana na Wayahudi, hutamweza huyu Myahudi. Huyu mtu anayemtegemea Mungu humwezi. Haleluya. Mtu anayemtegemea Mungu fanya nini? Humwezi. Mtu wa Mungu humwezi. Akamwambia hutamweza. Ikiwa ni Myahudi, ikiwa ni mtumishi wa Mungu, ikiwa ameokoka anampenda Mungu, ikiwa anamtegemea Mungu, wewe hutamweza na umeshaanza kuanguka mbele yake. Wale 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 Mungu aliwageuza wakaja upande wa Mordekai. Hivyo ndio viletwa vita vya Bwana. Vita Bwana akamwambia hao hao hutamweza. Ikawa huyu Mordekai ambaye umeanza kumwangukia mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Yaani umemfedhesha zaidi, yani utaanguka tu wewe, hutamweza huyu. Hata walipokuwa katika kusema naye, wasimamizi wa nyumba ya mfalme walifika, wakamuhimiza, mlete Hamani katika karamu ile iliyoandaliwa na Esther. Cheza na Mungu wa Israeli. Haleluya, mimi nampenda Mungu. Tukimjua tutampenda, hatutakuwa mzana yeye. Yaani baada akajibiwa kule kwanza akafedheshwa tena zaidi. Kumbuka kuna fedhesho la kwanza la kuvisha, alafu kuna fedhesha ili tena alioambiwa kwamba huyu tayari umeshaanguka mbele zake, humwezi tena. Huyu humwezi. Akiwa katika hali ya kutafakari humwezi tena sana, anaitwa karamuni. Na alikuwa amejiandaa kwenda kwenye karamu ya furaha. Hebu angalia hali yake ilikuwaje. Angalia hali yake. Ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya. Ule mstari wa ule mlango wa 7 sasa. Basi mfalme na Hamani walikuja kula karamu pamoja na malkia. Mfalme akamwambia Esther tena siku ya pili yake pale penye karamu, Malkia Esther, dua yako ni nini? Wewe utapewa, na haja ya moyo wako ni nini? Hata nusu ya ufalme wangu utafanyiziwa. Ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme, ikiwa nimeona ni vema nipewe maisha yangu, kwa sababu kuna tangazo la watu kuuawa, kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja ya moyo wangu. Yaani mimi nipone, sio mimi tu, na watu wangu Wayahudi wote wapone, maana tumeuzwa. Hamani alitoa fedha, mimi na watu wangu, ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia, kama tungaliuzwa ingekuwa na watumwa wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esther, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyo wake amethubutu kufanya hivyo? Esther akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. Huyo ndo Mungu tunamtegemea. Alitengeneza mazingira mazuri kweli, hiyo game ikakaa vizuri. Akasema ndio huyo. Sasa mfalme akasema, akaondoka katika ghadhabu yake kutoka kwenye karamu, divai ikaingia bustani mwake. Hamani naye akasimama ili ajitakie ya maisha yake kwa Malkia Esther, kwa kuwa aliona ya kwamba amekusudiwa madhara na mfalme. Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome hata mahali pa karamu ya divai. Ikawa Hamani amejitupa chini penye kitanda alipokuwa Esther. Mfalme akasema, namna gani hii atamfanyia malkia jeuri hata machoni pangu nyumbani mwangu? Neno lilipotenda katika kinywa mwa mfalme Esther, na neno lilipotoka kinywani mwa mfalme wakamfunika uso Hamani. Ndipo aliposema Harbona, msimamizi wa nyumba, mmoja wapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mkono 50 urefu wake Hamani aliokuwa amemwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake. Basi akamtundika Hamani juu ya mti uliomwekea tayari Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia. Haleluya. Sasa wewe unaogopa nini kama una Mungu wa jinsi hiyo? Ukiwa hujui ndio unababaika. Ona alivyoenda hatua kwa hatua. Kilichomfanya Esther asiongee hoja yake ile siku ambayo karamu imeandaliwa ya siku ya kwanza ni nini? Mungu akiwa katikati yetu huwa anatuongoza vya kufanya. Esther alipotaka kusema akamwambia, wewe tulia kwanza, omba tena siku nyingine, kuna hatua nyingine, nataka kwanza kumpa utukufu jamaa aone kabla hajaondoka. Na mpango wa kumuondoa hapa Mordekai, lakini kabla hajaondoka nataka na mpango wa kumuondoa Hamani. Kwa hiyo kabla Hamani hajaondoka, nataka kwanza nimtukuze Mordekai mbele ya Hamani, ajue mimi ni Mungu na Mordekai ni mtumishi wangu. Haleluya. Kwa hiyo mfalme akasema huyu atundikwe. Ule ufito alikuwa ametengeneza yeye, kumbe watu wana taarifa kabisa alikuwa amemtengenezea Mordekai. Sasa Mungu alivyo, mimi nimependa ile game Mungu alioifanya. Yeye alipopata zile taarifa kwamba issue inamhusu yeye, Na furaha yote ya sherehe aliyokuwa nayo akifikiri kwamba ametukuzwa sana, kumbe alikuwa na agenda ya kusema mambo yake mabaya, ikageuzwa. Pigo la pili, pigo la tatu kwa Hamani. Mbaya zaidi, alipokuwa na ile hofu akaenda kuanguka kwenye alipokuwa amekaa Malkia Esther, kumbe kakaa kitandani, kaenda kuanguka. Mungu akaleta tena vurugu nyingine kati ugomvi mwingine kati ya mfalme pamoja na Hamani. Akasema amekosa tena adabu, anakuja kwa mke wangu. Oyo oyo oyo, hasira ghadhabu ikawa kubwa zaidi. Acha Bwana kupiganie Bwana. Ule mchezo umechezwa na Mungu mwenyewe. Alitengeneza mazingira kwa Hamani ili ghadhabu ya mfalme ifanye shauri la Bwana. Kwa wale maadui wote walikuwa wamekaa upande wa Hamani, walikuwa upande wa Hamani, wadui wa Mordekai, wakarudi kusimama upande wa Mordekai. Ndio maana watu wengine wakasema shimbo alilojichimbia ameliingia mwenyewe. Huyu ndio Mungu tunayemtegemea. Ukimjua utamtegemea. Ukimjua utamtumikia kwa moyo mkamilifu. Maanake lazima umjue katika ukamilifu wake ili uweze kuenenda katika ukamilifu. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Sasa ukiwa na habari kama hii, Mungu ana wokovu mkubwa kama hii, utaogopa nini? Kunacho cha kuogopa? Ila ukiwa hujui ndio unaogopa. Ndio maana anasema hamjui kwamba Mungu hachoki, hamjui kwamba hazimii, hamjui anajua kukupigania, hamjui anaweza kubadilisha habari mbaya ikawa njema, hamjui. Tunajua. Tusimame. Bwana Yesu tunakushukuru. Rama sekenderiamo noposaka pa sekenderia koposeke riko masama temekiro koposeke neme saka poso poteke meamosiki rika poso kontama kopo sekenderiaka. Ninakuadhimisha Mungu. Sante kwa ajili ya ujumbe wa neno lako. Sante kwa uwezo wako mkuu wa ajabu. Roho Mtakatifu tusaidie kila aliyesikia hili neno, aliyeko hapa, ambaye analisikia kwa njia ya mtandao. Oh, rabaseke, mpe kukujua wewe. Mpe kukujua wewe, mpe ufunuo mpya wa kukujua na kukutegemea, kuzitumainia nguvu zako, kutumainia uweza wako, kutumainia wokovu wako. Tusaidie Roho Mtakatifu. Sante kwa sababu ya mawazo mema ulionayo kwa ajili yetu na kusudi ulilonalo hata kulituma neno lako katika majira haya na wakati. Mungu, unajua tunapita katika hofu, tunapita katika mashaka, tunapita katika wasiwasi, hatujui hatima yetu ni nini, lakini ni kwa sababu hatukujue ni nani. Lakini umetaka tukujue ili tukutegemee kwa moyo mkamilifu. Ninakuabudu Baba na kukutukuza Mungu. Sante Bwana, unajua tunakopita katika kutafakari neno lako Mungu. Tumepita katika maeneo mbalimbali katika maisha yetu, tukauona msaada wako. Tupo ujasiri Baba wa kuchukua hatua ya kukutegemea wewe kwa vitendo katika yale ambayo Mungu tumeona, tumeamini. Msaidie baba aliyeko mahali hapa, msaidie mama aliyeko mahali hapa, msaidie yote ambaye anasikia ujumbe uwe Bwana katika eneo kubwa analopita ambako haoni njia. Mpe kutambua ya kwamba kwako kuna msaada, kwako kuna uweza wa ajabu. Akili zako sio akili zetu, mawazo yako sio mawazo yetu, fikra zako sio za kwetu Bwana. Ukatusaidie, ukatusaidie, ukatusaidie. Roho Mtakatifu kalipige muhuri neno lako katika mioyo yetu na kila aliyelisikia lisitoke. Yule adui ambaye anakuja kung'oa mapando, ninamfunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nalivuvia lili neno, huu ujumbe wa Roho Mtakatifu, kila mara uendelee kutuhubiri, kila mara uendelee kutusikizisha. Hii sauti isiondoke masikioni mwetu, hili neno lako lisiondoke katika moyo wetu, hii habari, huu ushuhuda wa wokovu mkuu uliowatenda usiondoke, uendelee kutujenga na kututia moyo katika mambo mbalimbali ambayo tunakutana nayo. E Bwana, tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie udhaifu wetu, tusaidie pale tunaposhindwa, tusaidie, tufunulie, tufunulie, tupe kujua na zaidi na zaidi, tupe kiu ya kukutafuta na zaidi na zaidi. Tusitosheke tu katika ule udogo, ule uchache ambao tunakujua. Kwa kuwa wewe ni mkuu sana, kwa kuwa wewe ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana. Uhimidiwe Bwana. Tazama watoto wako hawa wote wanaonisikiliza Baba, ninakuomba angalia situation zao kama jinsi ulivyofanya kwa Mordekai. Wako watu ambao wamenulia vita kwa siri, wao hata wajui, lakini wanakutegemea. Ule wokovu Mungu ulioufanya kwa Mordekai, Na kwa Wayahudi Mungu ukafanya na katikati yetu hata sasa. Maana Mungu ni wewe yule jana, leo na hata milele. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Ukatupiganie vita vya siri, ukatupiganie vita vya wazi, ukatupiganie Baba, ukajitwalia utukufu kwenye maisha yetu, tukakuone wewe ukitenda mambo makubwa ya kushangaza. Neno lako ukaliuishe, likabadilishe hali zetu na ufahamu wetu, kufikiri kwetu na kuona kwetu, kwa utukufu wa jina lako Baba, ninakubariki. Asante Mungu kwa sababu muda huu tutakwenda mbele zako kwa sadaka zetu. Baba, tunakutolea wewe kwa moyo wa upendo na moyo wa shukurani kwa ajili ya mafunuo ambayo umetupa na jinsi ambavyo Bwana umetuvuta karibu na wewe. Tunakuja na sadaka zetu kwa kukushukuru wewe Bwana. Zitakabari Bwana, tunaunganisha na maombi yetu hizi Baba, zikapate kibali machoni pako, ukatutetee, ukatupiganie, ukatushindie, tukawe juu wala sio chini. Maana umesema sisi tutakuwa vichwa tu wala sio mkia. Adui anayepigana na sisi akapigane na wewe Bwana, ukatuzungishie ukuta wa moto ukitulinda. Baba, sadaka hizi zikanene mema mbele zako siku zote, na ukazitakase, ukazibariki, ukazikubali, zikapate kujenga ufalme wako, ukaenee hapa na popote duniani kwa utukufu wa jina lako. Amen. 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 Tumshangilie Mungu wetu. Mungu awabariki sana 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 sana. Ninaamini kwa yote ambaye ameendelea kufuatilia ujumbe huu toka tulipoanza mpaka hapa, hawezi kuwa amekuwa na hali ile ile ya kawaida. Ninajua Roho Mtakatifu kuna kitu amekupa cha kukusaidia kukutoa mahali. Tii imani yako, tii neno la Mungu, chukua hatua na Mungu akubariki sana. Karibuni tutoe sadaka. Mungu awabariki sana.